Je, kuna jambo gani ambalo wewe unaliona ni gumu na ni kubwa sana ambalo Mungu hawezi kukutendea katika maisha yako? Na unajikuta umechoka, unajikuta umeishiwa nguvu. Yaani unasema kabisa mimi nimechoka, siwezi tena. Unajiona kwamba hapa ulipofika ndo mwisho. Unajiona kwamba hauwezi tena. Labda pengine ulikuwa na biashara yako, umeona kwamba umefilisika sana, umepata hasara sana, na unaona kwamba mimi siwezi tena nikafanya tena hiyo biashara. Labda pengine ulikuwa na mahusiano fulani, unaona kabisa haya mahusiano yamefika mwisho, au pengine umeachwa na mpenzi wako na unasema hapa basi tena sitapata mpenzi mwingine. Labda pengine unajiona kwamba kwenye maisha yako, labda pengine umefukuzwa kazi na unaona kabisa hautakuja tena kuajiriwa. Au labda pengine kwenye maisha yako unayoishi unaona kabisa kuna shida mbalimbali, kuna kikwazo kikubwa sana ambacho kipo kwenye maisha yako. Labda watu unaoishi nao, labda mume wako au mke wako au ndugu zako au watoto wako. Unaona kabisa yani unatamani hata utoroke hapa unapoishi. Unatamani hata ujichimbie kwenye kaburi, yani ujichimbie tu ufe upotee. Unatamani kwamba uondoke tu katika ulimwengu huu. Lakini kumbuka kwamba kwenye neno hili ambalo linasema, je, kuna neno gani gumu ambalo Mungu hawezi? Kuna jambo gani gumu ambalo Mungu hawezi kulitenda kwako? Kwa hiyo sasa, kabla haujawaza mengine, kabla haujapanga mengine, rudi kwa huyu Mungu, kwa sababu ukirudi kwake huyu Mungu atakutulia hiyo mizigo ambayo wewe kwako unaiona ni mizito. Yaani unaona ni mizigo mizito sana, hauwezi ukaitatua, hauwezi tena. Mungu huyu ambaye amekuleta katika ulimwengu huu, pamoja na kwamba unapitia hizo changamoto, huyu Mungu ambaye yupo pamoja na wewe atakusaidia. Na ndio maana anakuambia ombeni neno lolote kwa jina langu nitawapa. Lakini pia anasema ombeni, ombeni bila kukoma. Lakini pia anakuambia kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anakuambia pia mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo sasa, kwenye changamoto ambazo unapitia, acha kulaumu, acha kumlalamikia Mungu, rudi kwake, rudi kwake. Nenda kamuombe Mungu, muombe Mungu, mshukuru Mungu, kwa sababu pale ambapo unashukuru ndipo unaomba tena. Unavyokuwa unamshukuru Mungu, unaomba tena. Zaburi 35 anasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Kama kuna adui yeyote ambaye anafuatilia maisha yako, kama kuna mpango wote ambao umepangwa katika maisha yako, ambao unakufanya wewe uweze kuteseka, ambao unakufanya wewe kila mahusiano ambayo unaanzisha unajikuta hayafiki mbali, kumbuka kwamba Mungu yupo pamoja na wewe. Kwa hiyo sasa ni lazima uende katika ulimwengu wa roho. Nenda katika ulimwengu wa roho. Nenda ukarudishe kile ambacho adui amekinyang'anya katika maisha yako. Nenda ukamwombe Mungu tena, ukaanze upya, anza upya. Mahali pa kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu, tenga muda wa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo sasa mshukuru Mungu, lakini pia endelea kumuomba Mungu. Muombe Mungu, lakini pia endelea kuomba katika ulimwengu wa roho. Kama kuna mpango wote ambao upo kinyume na mapenzi ya Mungu, kama kuna mpango wote ule ambao umepangwa kinyume na mapenzi ya Mungu, hautafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia kama kuna silaha yoyote ambayo imepangwa katika maisha yako kinyume na mapenzi ya Mungu, haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia kama kuna ulimi wowote ule ambao uliinuka juu yako kinyume na mapenzi ya Mungu, hautafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kama kuna mapando yoyote yale ambayo adui amekupandia mbele ya maisha yako, hayatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mapando yote tunang'oa, tunavunja vunja kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zozote ambazo zimepangwa, zimewekwa katika maisha yako kinyume na mapenzi ya Mungu hazina uwezo wowote ule kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna vizuizi vyovyote ambavyo adui anakuzuilia katika hatima yako, ambavyo adui anakuwekea mbele ya maisha yako ili usiweze kufika pale ambapo unatamani kufika, hatafanikiwa, hataweza kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kinyume na mipango ile ambayo adui amekupangia katika maisha yako bila wewe kujijua katika ulimwengu wa roho. Kama kuna mipango yote ambayo adui ameipanga, kama kuna ramani zozote za kichawi, ramani za kishetani ambazo adui ameziweka, ambazo adui amezichora katika maisha yako, ambazo adui amekuwekea kwamba kuna mwisho wa hatima yako, kuna mwisho wa maisha yako, kuna mwisho wa mume wako kuendelea kuishi, kuna mwisho wa mke wako kuendelea kuishi, kuna mwisho. Lakini sasa huyu Mungu ambaye unamtumainia ni lazima ataweza kufuta hiyo ramani katika jina la Yesu Kristo. Mungu afute hiyo ramani katika ulimwengu wa roho. Tunaifuta kwa jina la Yesu. Tunaifuta katika jina la Yesu Kristo. Mitego yote ambayo adui amekutegea katika maisha yako, katika ulimwengu wa roho, tunaifuta kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni wachawi, iwe ni waganga, iwe ni mizimu, iwe ni mipango yote ile kinyume na mapenzi ya Mungu, tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Huenda unajiona kwamba umefika mwisho, magonjwa unateseka nayo kwa muda mrefu sana, na unajiona kwamba hayo, unasema kwamba haya ni magonjwa sugu. Kumbuka kwamba huyu Mungu ambaye amekuleta katika ulimwengu huu amekuleta uweze kufurahia haya maisha. Kwa hiyo unashangaa sasa, gonjwa hili linaibuka, gonjwa hili linaibuka tena, unajikuta sasa wewe ni mgonjwa, mgonjwa ambaye haponi. Kwa hiyo sasa leo iwe mwisho kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kutengeneza, magonjwa ya kutengeneza tunayafuta kwa jina la Yesu, tunayafuta kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mipango yote ambayo adui ameipanga katika maisha yako ili kukufanya usiweze kufika mbali, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunaifuta kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia kwenye mahusiano yako, kwenye uchumba wako, kama kuna mafarakano yote ambayo adui anayatengeneza, tunayafuta kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ambaye anajua kabisa wewe unaolewa mwaka huu, anajua kabisa wewe unaolewa mwakani. Kwa hiyo sasa ameshaangalia kwenye kioo chake cha kichawi, anajua kabisa wewe utaolewa na mtu fulani. Kwa hiyo ndio maana anakuletea vipingamizi, anakuletea vikwazo, ila sasa vitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu ameshakutengenezea njia, Mungu amekutengenezea mlango wa wewe kutokea. Haijalishi adui amekukamata mahali fulani, lakini jambo ambalo tunalijua ni kwamba Mungu amekutengenezea mlango mwingine wa wewe kuweza kupita katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo tunamng'oa huyu mwovu kwa jina la Yesu Kristo na mapendo yake na kila mipango yote tunaifuta kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Shetarapati karasike rapati karashandarapa rikarasike rapati karasha ripeti karasaka rapati karasha rikereseka rapatatete shataraparaka rikaraseka rapatatata rakaraseke shatarepa repati karaseke rikararara ikarashatarapa rakarasekarapa rikarashandarepe rasakarepe rikarasara repatete shatarepere rapati karasaka repati karashandarapa shatarikaraseke rapati karashandarapa rikarasekara ripatete shatareparakarsaka. Pokea uweza kwa jina Yesu, pokea nguvu kwa jina Yesu, pokea ponyaji katika jina Yesu Kristo. Bwana akupe maarifa, Bwana akusimamie, Bwana akuimarishe katika hatua zako. Bwana awe pamoja na wewe katika jina Yesu Kristo. Kama kuna vikwazo vyovyote, kama kuna vizuizi vyovyote, tunavifuta kwa jina Yesu. Utapenya tu, utavuka kwa jina Yesu Kristo. Kama kuna mipango yote ambayo adui amepanga katika maisha yako haitafanikiwa katika jina Yesu Kristo. Tunaenda kinyume na roho za mauti kwa jina Yesu Kristo, katika jina Yesu Kristo. Vazi lako lililoibiwa tunalirudisha kwa jina Yesu Kristo. Gauni lako la harusi lililoibiwa tunalirudisha kwa jina Yesu, katika jina Yesu Kristo. Kwa ulimwengu wa roho tunarudisha katika jina Yesu Kristo, Katika jina la Yesu Kristo, mume wako aliyeibiwa, mchumba wako aliyeibiwa, tunamrudisha tena, tunamrejesha tena kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa Bwana ametupatia mamlaka, Bwana ametupatia mamlaka, nasi tunatii, tunatumia jina la Yesu Kristo, tunatumia jina lenye nguvu, lenye uweza, lenye ushindi kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tawala Bwana kwa uwezo wako, tawala Bwana kwa watoto wako, tawala Bwana, tamalaki na nguvu zako, tamalaki na uwezo wako kwa kila mtu ambaye Bwana yupo mahali hapa anatamani Bwana upate kumgusa. Mguse Bwana Yesu, mguse Bwana, gusa Bwana Yesu kwa kila mtu ambaye anapitia shida mbalimbali, kwa kila mtu ambaye anapitia changamoto mbalimbali. Wao Bwana ambaye Mungu mtakatifu ukasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kila mgonjwa ambaye yupo hospitali, mwingine yupo nyumbani, anahangaika, anateseka, Bwana ukawa mponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ukamponye Bwana, kamponye kila mtu ambaye anateseka, ambaye anahangaika wakati huu Bwana, kawaguse wale yatima Bwana Yesu, ukawasaidie katika shida zao, wenye shida mbalimbali ukaonekane katikati yao, wafungwa na watu mbalimbali ambao wanateseka, Bwana ukaonekane katikati yao Bwana. Tunaomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Ee Yesu, tunaomba amani yako, uwezo wako Bwana upate kutamalaki katikati yetu. Tunaomba kwa ajili ya taifa la Israeli Bwana Yesu, tunaomba amani kapate kutawala katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uwezo wako Bwana, nguvu zako Bwana zikapate kuonekana kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Popote alipo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji wako Bwana, uponyaji wako Bwana uambatane nao wenye shida mbalimbali, yatima, wajane, wagonjwa, Bwana kuonekane katikati yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako na uwezo wako Bwana, uwepo wako Mungu ukaambatane na kila mmoja ambaye anapitia shida mbalimbali, na kila mtu ambaye anahangaika wakati huu Bwana ukaonekane katikati yake. Unajua shida kila mmoja mmoja wetu, Bwana onekana katikati ya kila mtu. Asante Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya muda kwa Bwana. Tunaamini Mungu unaendelea kutenda, tunaamini Bwana utaenda kutenda katika jina la Yesu Kristo.